Hii hapa ni moja kati ya interview ambayo aliifanya Anjela akielezea yeye mwenyewe magumu ambayo anayapitia kwenye lebo yake ya Konde Gang, na hii ni mara baada basi ya kuwepo pia kwa story nyingi mpaka sasa hivi juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi wake. Nitakujuza machache kati ya mengi ambayo ameyazungumza mwenyewe, ugumu ambao alianza kukutana nao, na hii ni moja kati ya interview ambayo alifanya pia kupitia moja kati ya media, ambapo alielezea pia mambo mengi na watu wengi wameweza kutoa pole zao, na hii imekuwa kama onyo hivi kwa vijana ama wasanii wengi ambao wako na dream ya kuingia kwenye lebo kubwa bila kufikiria au kujipanga. Tumeona pia baadhi ya wasanii wengi ambao walikuja kuingia kwenye lebo, kwa mfano wale wenye majina makubwa, lebo bwana zilikuja kuwashinda, wengine ziliwaharibia pia michongo yao, wengine wameweza kuwin na vitu kama hivyo hapo. Tumeona watu kama kina Country Boy walikuwa na majina yao wakaingia kwenye lebo, baadaye mambo yakawa si mambo, wakaamua kujitoa na endelea na harakati zao. Lakini pia walikuwepo watu kama kina Rich Mavoko walikuwa na majina yao, waliingia kwenye lebo, baadaye wakaona sio mchongo, warudi kuendelea na harakati zao, na mpaka sasa tunaona kile ambacho kinatokea kwenye mziki wao. Wewe unajua kipi ni kipi mpaka sasa hivi, so unaweza pia kuniandikia ujumbe wako na ukaniambia pia juu ya kile ambacho unaendelea kukitizama kupitia hawa wasanii wetu bwana. Sasa najua unajua kama tuko kwenye harakati za kuhakikisha Anjela anapata haki zake, ikiwa kama wewe ni mdau, kwa sababu sasa hivi hiyo ndio kitu ambayo girls wanaipambania kwa mwanamke mwenzao kuhakikisha vitu vinaenda sawa. Sawa, sio kesi. E bana, Anjela, kuna moja kati ya interview ambayo inatembea sana kwenye mitandao zetu especially huko Instagram, nafikiri utakuwa umegumiana nayo maybe. Anjela bwana anaelezea kiundani zaidi, nafikiri aliifanyia pale EFM kwa brother yetu anaitwa Majizo. Anasema kiukweli, sasa hii ni moja kati ya zile interview ambazo alizifanya na zilianza kuonyesha dalili ya hali mbaya au magumu ambayo anayapitia kwenye lebo yake ya Konde Gang. Anasema kiukweli mambo ya lebo yana changamoto nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto kubwa ambayo Anjela anaielezea ni kwamba inafikia time unawish kufanya kitu fulani na baadaye unakuja kugundua kwamba hichi kitu hakipo kwenye mkataba, yani kwenye makubaliano yenu. Ina maana kwenye muziki kitu chochote ambacho unakifanya unatakiwa kufanya vile ambavyo vipo kwenye karatasi na vile ambavyo nyinyi mmekubaliana. Hii hapa ni time pia ambayo Mwijaku amekwisha kutujuza kwamba akaunti ya Instagram pia ya Anjela, YouTube na akaunti zake nyingine zote sasa hivi zimezuiliwa zikiwa chini ya Konde Gang. Lakini pia moja kati ya taarifa mbaya ambayo tumeisikia ni kwamba Anjela hana haki yoyote kwenye mziki wake, kwamba ngoma zote ambazo alizifanya ziko chini ya lebo yake ya Konde Gang Music. Lakini pia akaunti yake ya Instagram hatumuoni akipost chochote sasa hivi, iko chini ya lebo hiyo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Lakini pia jana nilipata nafasi ya kuona kwa uchache tu baadhi ya majibu au namna ambavyo meneja wake Harmonize alivyoweza kumfokea Anjela. Kidogo sana nimepata nafasi ya kuiona ile pale bwana, amempa vitisho vingi sana. Nafikiri hiyo hapo pia time yangu ikiniruhusu nitakusogezea kupitia hapa hapa Hot Chamber. Bana, Anjela analionja jiwe la moto sasa hivi baada ya kuwepo pale Konde Gang na akiamini ndoto zake zitakwenda kutimia, lakini ni kama amekutana na mengi ambayo yeye hakuyategemea. So ametujuza pia kwamba kuna mengi ambayo amekuwa akiyapitia magumu. So kubwa zaidi ni kwamba mengi ambayo amekuwa akitamani kuyafanya, lakini mkataba umekuwa ukimbana. So ameonyesha kunyimwa uhuru. Ni kama mikataba ya Konde Gang imekuwa imetengenezwa kwa ajili ya kumbana sana msanii ashindwe kufanya baadhi ya mambo yake. Hatujui kuhusiana na wasanii wengine. Nimewahi kuona pia Ibra moja kati ya interview ambayo aliifanya ikimuonyesha pia kama kusikitishwa na baadhi ya vipengele kwenye mikataba ambayo amesainishwa pale Konde Gang, Konde Music Worldwide. Mpaka sasa hivi watu wanajiuliza pia kwamba Harmonize huyu ambaye alikuwa analalamika kunyonywa pale WCB, Mara baada ya kulipishwa shilingi milioni 500 za kibongobongo, ndio huyo ambaye anawafanya hivyo wasanii wenzake. So maswali yamekuwa mengi pia mtazamaji, lakini cha kushukuru Mwenyezi Mungu, anasema tushukuru kwa sababu uzima upo, mengine tutaendelea kupambana nayo. Na kwako ni lipi? Naitwa Hot Chamber. See you next time.
Touch of Rich Star.